Niambie dadangu.
Safi.
Mm.
Za siku.
Nzuri.
Hawajambo watoto?
Watoto bana hawajambo.
Ndio.
Iwe nzia.
Hawajambo.
Mm. Ah, rafiki yangu.
Ndio. Sema.
Hivi unaonaje urafiki wa mwanangu sasa hivi na mwanao?
Uko vizuri tu.
Upo vizuri?
Kama sisi wazazi.
Hatari. Sawa. Kwa hiyo sasa, yaani mimi ningependa sana urafiki wetu mimi na wewe. Yaani ningejisikia faraja kama mwanao angemuoa hata mwanangu.
Ulijuaje?
Eh?
Nimeliwaza siku nyingi, nakaa muda mrefu nawaza. Nitamwanzia wapi mama Mariam? Haina neno.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana haina neno.
Na ni vizuri zaidi kwa sababu unajua tena mwanao ana maadili mazuri. Na mimi najua kabisa mwanangu akiingia pale, yaani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Hamna neno. Kwanza moyo wangu umepata faraja kubwa sana.
Mm. Ndio.
Unajua swala la ndoa ni zuri, hata Mwenyezi Mungu kalilizia sana.
Hakika.
La pili, napenda mwanangu apate mke bora.
Mm. Umeona eh?
Sio bora mke. Mwanao Mariam nimempenda sana. Nimempenda.
Eh.
Najua nina mwanangu, yani nimepata mwanangu. Mimi wa kiume si mwanangu tena, tunabadilishana wa kiume wa kwako, wa kike ndo wa kwangu.
Ehe. Hivyo hivyo.
Alafu nashukuru, najua yule mtoto wa kike mali zangu na siri zangu zote nitampa yeye.
Kweli eh?
Mtaratibu mwanao.
Ah, mwanangu ni mtaratibu kabisa kwangu.
Hana mambo ya makundi ya.
Hapana. Ila sasa dada yangu, haya kama tushakubaliana, unajua hayo yapo kwa sisi wanawake.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Sasa ngoja nikatengeneze huko kwa huyo baba.
Sawa sawa.
Eh.
Na mimi nitamwambia baba yake. Nitamwambia baba yake mambo yataweka sawa na Mungu atarizia moja kwa moja.
Eti eh? Bana, kwa sababu ni jambo la heri.
Sana inshallah.
Mungu atasaidia.
Amina, amina.
Haya.
Haya, karibu shoga yangu.
Ah, asante. Kwa dadangu, acha mimi niende. Mara moja.
Haya, ngoja nikutoe, mgeni aondoke ndugu yangu, nikutoe kidogo.
Ah, jamani, kama ile zamani zamani ile. Hata nikataji.
Kwa nanga.
Au unaacha hapa?
Naacha hapa hapa.
Ah, basi haya twende.
Kwa dada, shuka bwana, tumefika.
Jamani, mbona sio hapa?
Sio hapa.
Mimi naenda mashambani, haya sijaelewa kwa kweli.
Mashambani, mtu mjue jina.
Simjui.
Oya, vipi boda?
Boda kakaangu, lakini mimi mgeni.
Hapo ongea nayo mdada hapa. Kashasema kwamba nataka Kwasunga afu simuelewi.
Unaenda wapi? Hebu njoo kwanza. Njoo basi. Unaenda wapi bwana?
Naenda mashambani huko, lakini hebu nikumbuke kwanza jina, maana alinielekezaga.
Mashambani. Unaelekea wapi?
Jina nani dada?
Kwa Mwasiti jamani.
Hapo kwa Mwasiti.
Eh.
Sawa, shilingi 3,000.
Haina shida, nitakupa.
Basi.
Maana nimetoka mbali afu sasa nielekezwa.
Kaa twende.
Oya, mshelewana.
Huyu anafika.
Unapajua?
Anafika fresh, si hapo kwa Bi Mwasiti kumbe ndo anakwenda.
Basi poa, mimi nageuka.
Haina noma. Poa.
Basi hapo.
Mbona umesimama tena jamani?
Oya, tushafika babu, hapo wenyewe tunaishia hapa hapa.
Mbona jamani, mbona tupo mbali sana, hatujafika ninakwenda.
Hela yenyewe bi dada ndogo hiyo.
Jamani, nipeleke bwana, nitakuongeza bwana hata kidogo. Yaani huku mbali kabisa yani.
Sasa wote wanaongeza shilingi ngapi? Mwanzo kule tumelalamishana kweli yani.
Jamani, hata buku basi, nitakuongeza buku, naomba unipeleke nakwenda.
Wote ongeza shilingi ngapi? Hiyo hela ipo au ndio babaifu tena ukifika unaanza kuingia mitini?
Ndio hapo nikifika hela ipo kakaangu. Huku mbali sana.
Dada, nipe basi hela yangu. Oya wewe, lete basi hela yangu niondoke. Wewe vipi, nipe basi hela ndugu yangu.
Jamani nakupa.
Nipe basi hela. Vipi bwana, ganda ganda muda kasi huu.
Subiri nikutolee, subiri nikutolee.
Mama eh?
Ngoja mimi nimpe. Furaha nilikuwa nayo, ngoja mimi nimpe.
Baba nampa mama yangu.
Basi haya.
Hiyo kanunulie chumvi.
Asante.
Kwa siku nyingine sio hivi.
Asante, karibu. Haya, habari za mjini.
Mama huko niseme ni nzuri na tena ni mbaya.
Kwa nini?
Mama, mjini hakuna maisha. Na ndio maana nimelala nimeamka asubuhi nikasema hapa sishindi tena mjini. Mguu kwa mguu mpaka kwa mama.
Sasa ndani ya miaka 3 nilichokifanya unaona. Taimu yoyote nanunua gari ninayotaka kutembelea, najenga nyumba ninayotaka. Kwa nini tangu muda nimewashauri msingefanya hivyo? Twendeni shamba, mmenikatalia. Sasa unaona nilichokifanya mwenzi. Nikakuandalia chochote, ulikotoka ni mbali. Kwa hiyo pumzika tu hapo.
Sawa mama.
Subiri mimi niende jikoni nikaandae riziki yoyote.
Haya mama, hamna neno. Haya mama yangu, asante.
Jisikie uko nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Haya, hamna tatizo, hamna tatizo, tuko pamoja.
Haya. Haya. Haya.
Maisha haya nitayaweza kweli.
Habari yako?
Salama.
Mazungumzo gani?
Kiukweli katika hiki kijiji nimetafakari, lakini sijamuona mwanamke wa design yako.
Kivipi yani?
Yaani kiukweli Mariamu, hauna makundi hapa kijijini. Kuna wengine wale watoto wa mzee nani kule wanaenda hadi huko video wanarudi sijui saa 6, lakini wewe sijakuona hiyo tabia. Lakini sasa kikubwa cha kusababisha mpaka nikusimamishe hapa, kiukweli Mariamu, kama utakuwa unaridhia, mimi uniite mume na wewe nikuite mke. Yaani nahitaji nikuoe.
Nasikitika sana kakaangu kukwambia kuwa umechelewa. Mimi nina mume wangu ninayempenda sana.
Mariamu, si tunaishi wote hapa, huyo mwanaume ametokea wapi? Au ndo unakataa kunipa hiyo nafasi
Nafasi gani?
ya kuwa na wewe?
Sishakwambia mimi na mtu wangu? Au nikwambie mara ngapi kakaangu?
Mariamu, usinijibu kwa kunikomoa. Sawa? Hebu jibu basi kulingana na ubinadamu.
Nishakwambia sasa mimi nina mtu wangu, sikupendi wala sikuhitaji.
Nisikilize basi. Yaani yanakuwa kama unanikomoa. Tengeneza basi mazingira ya kwamba upate muda wa kufikiria ili swala, sio la dharura kama unavyohitaji, ujibu tu unavyotaka. Sawa? Bora ungepata hata muda wa kulitafakari hili swala. Sihitaji kukuchezea.
Yaani mimi sina muda nikae eti nikufikirie wewe. Na wala haitotokea.
Mariamu, wewe unamaanisha unachokiongea?
Namaanisha ndiyo, kwani panacheka?
Mariamu, fanya kitu basi chochote. Mimi nakuhitaji, eh? Mimi nakuhitaji Mariamu. Au unataka yaani ili nifanyeje mradi uamini mimi nakuhitaji? Eh?
Alafu kaka unaonekana king'ang'anizi eh?
Kwa ajili ya upendo wangu kwako.
Mimi nikwambie mara ngapi?
Sawa Mariamu, sihitaji mimi nikuuzi, lakini nang'ang'ania kwa maana nina uhitaji wa kweli kwako. Na ndio maana hivyo. Kwani kijijini hapa wangapi sijawaona mpaka nikufuate wewe? Hebu nielewe basi kwa hili. Najua sasa hivi umechoka, unatoka shamba na mimi natoka huko kwenye mihangaiko yangu. Tufanye kwamba jukumu hili basi lishike, ili mradi baadaye uje unipe majibu, sio kunikomoa kwa majibu hayo unayonipa sasa hivi.
Nishakwambia sasa sina muda mchafu wa kukaa chini eti nikufikirie wewe. Yaani mimi nimechoka. Yaani natoka shamba huko baada nikapumzika, unasimamisha hapo unaniambia mambo yako.
Ndio hivyo. Sasa nitakwambia sehemu gani aliyakuwa kule nyumbani kama unavyoona. Mimi sio mtembeaji, sio mzururaji, nitakuonea wapi? Na ndio maana mimi nilivyokuona hapa nikaamua kabisa nikueleze hili swala. Au unataka Mariamu mimi nifanyeje labda? Au mimi nimekukosea kukwambia nakuhitaji?
Nishakwambia sikutaki, sikupendi tena, achana na mimi.
Nitawezaje kuzoea nirudi nyumbani? Nitawezaje mimi bila wewe sitoweza.
Hebu chota vizuri hapo sio katibua bure.
Mimi nachota vizuri shoga yangu, na kama nimechota vibaya.
Umekujua nani?
Unajua kitu gani?
Mimi mwenyewe tunajua mtoto wa mama tena.
Hivi Shemsa, yule Mariamu yule kaolewa, yule Mariamu mdogo yule kale kadogo.
Hata hajaolewa shoga yangu, aolewe wapi? Anaweza kuolewa?
Mimi nimesikia kaolewa.
Kuolewa mchezo eh.
Hebu subiri nikae kidogo kwanza kabla sijajaza dumu langu. Mama zenu
Mama yule mtoto.
mimi nilisikia eti kuna mkaka anatoka naye hivi, yani anapenda ku
Mimi kwambie na yule Mariamu yule ametembea na mumeo.
Hey, ametembea na mume wangu.
Ndio. Juzi nimewakuta pale wamesimama.
Una uhakika?
Kweli?
Mariamu umekuta wapi?
Pale juu pale.
Sio kwamba unavyoniambia maneno hayo kwamba nikitoka hapa nikienda kumuuliza mume wangu akisema kwamba sio ukweli, hujui maana tutagombana.
Mumeo anaweza akakuficha.
Wewe Nasra, hebu tuchote maji tu tuondoke. Si unamuelewa wewe naye hapoi. Ile inaweza ikawa kweli mwae.
Sipoi nini jamani? Mimi sipoi nini? Mimi naambia ni ukweli.
Ukiona hivyo basi utakuwa mwenyewe unamtaka.
Mimi namtaka mumeo na mimi mwenzangu simtaki mumeo.
Unavyoleta mambo ya umbea.
Sasa wewe mtu akikwambia ndo kwamba
Sio kuniambia, huko ni kugombanisha, yaani kugombanisha ndoa za watu.
sawa, sitaongea tena, maana kumbe hadi umkute mwenyewe. Hey, waue na maji haya Simba tapauka yule. Hey.
Jamani, usije ukashangaa maisha ya mjini magumu. Ile tachi ile ni zile watu wanakopesha zile unalipa 250 kila siku.
Ndio. Wewe.
Yaani shoga zangu na nyie. Hamkosi hata jambo la kuongea.
Huyu naye
Sio huyu
Kashaanza mambo yake
kashaanza mambo
naye, sio huyu naye.
kutetea tetea.
yake.
Wewe unamjua yule?
Unamjua yule?
Japokuwa simjui jamani.
Unauko naye? Ah, wewe mwenzetu vipi?
Mmezidi wenzangu, mmezidi.
Labda rafiki yake, lakini hatuambii.
Sina ushoga naye ila jamani na nyinyi mmezidi.
Wewe tuchoteni maji tuondokeni zetu.
Ndio naambia ukweli shoga zangu, sio vizuri.
Ah, umezidi na wewe.
Ndio maana kachukuliwa mume.
Ndio.
Nimechukua mume na nani?
Ah.
Uongo, nyewe pia mnamtaka.
Hatumtaki.
Mnamtaka.
Hatumtaki. Mtakufa. Hey. Hello.
Muone, muone.
Kubwa zima linajaza nusu. Hey. Makubwa.
Mama, nimekuita hapa, kuna jambo inabidi kwanza tulijadili,
Ndio.
kwa maana kuhusiana na huyu mgeni.
Sawa sawa.
Umeona ana siku ya tatu ila yupo hapa.
Ndio.
Ni vizuri kuuliza kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume hapa nyumbani. Ni vyema kwanza na kusifu una akili. Sababu maisha yenyewe tuko shamba hapa. Unaweza kupokea wageni siku hizi hata wanawake hawaaminiki.
Na hiyo ndio hofu yangu.
Yule ni jirani yetu, kipindi tuko mjini tulikaa nyumba hii na hii. Maisha yakatupiga mimi na babako akawa magumu sana, nyinyi bado wadogo. Sasa kasikia tetesi, bwana mwenzako kaenda shamba, lakini baada ya siku kadhaa huko utamuona sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Ndio akauliza akauliza kapenyeza kapenyeza mpaka kafika.
Ndio.
Sasa akaja alipofika akanambia, mama, maisha sisi kule magumu yametupiga hivi na hivi. Nikamwambia sawa, kama umelizika kukaa shamba uvumilie. Ukivumilia, mvumilivu hula mbivu. Namwambia sikutegemea kama utafika. Nikamwambia mwenzako maisha ndo haya, nimefika shamba nimevumilia, shida kubwa ni uvumilivu. Kwa hiyo ndo nikamwambia basi njoo na familia yako na watoto. Mimi sina watoto, sina mume wala hana mtoto.
Hana mume wala mtoto.
Nikamwambia basi Mungu atakusaidia, unaweza ukapata mume bora, pengine bado hajaletwa na Mwenyezi Mungu, ila Mungu atakuletea, utapata mume bora na maisha yakawa mazuri.
Vipi kwanza nangu hapo kwenye?
Ah, fresh.
Mwanangu safi kabisa, vipi?
Wewe vipi na limanati lako?
Mwanangu ndo mradi wangu.
Na ukubwa wake anapiga ndege.
Sasa wewe ndege unamdharau?
Ah.
Kuanzia kanga ndege, kuku ndege, bata ndege, au utamdharau ndege?
Ah, sema
Sio ndege yao unaopiga wewe sasa.
mwanangu na kijiwe chenu kile mimi hata sijaelewa.
Kivipi?
Kijiwe cha mapolini mwanangu umenitoa huko kijiwe chenye hiki. Kaa wanga.
Ah, mwanangu tunajua kule mtaani jao, mwanangu watu wamefunga mwezi wa Ramadhani huu, tumekuja huku kwa sababu gani?
Wewe unazingua.
Unajua mimi kidogo, unajua mimi sijafunga leo. Kwa nataka kidogo ning'ate.
Hawajafunga. Na wewe uweze ukafunga kweli. Tutajibu nini sasa kesho?
Wapi?
Tuachane na mambo bwana. Washaanza kuanza maswali ambayo tofauti sana. Bwana sikia mwanangu. Namzungumziaje kwanza yule piskali yule aloshuka juu skati?
Nani huyu Mwajuma? Au nani?
Huyu jamaa naye anapeleleza huyu.
Ah.
Wewe unamjua?
Wewe, mimi nasikia kwa mama Siti kuna mtu kaja.
Sasa pale wanangu mnaniacha mwenyewe kama pele.
Ah.
Oa,
Uachwe?
Uachwe vipi?
asikia mwanangu. Oa, ngoja sikia. Mimi ndo mkuu wa hii kambi, ushanielewa? Alafu msinichukulie mimi kinega ujue. Pale nashika mwenyewe. Sasa kwanza atakukubali vipi mjomba na mikato hii?
Ala nisikize nikwambie, kwanza udemu mwenyewe mimi ninavyosikia.
Ona hapa kijuksi mzee.
Hebu sikia, hebu nisikize kwanza mimi, hebu sikia nikwambie kwanza. Kwa unajua kwanza unajua pale kaja kivipi yani?
Ah, ropoka.
Yule nasikia kwao eti yule alikuwa anaishi town mwanzo. Alafu babake alikuwa na hela. Yaani mwisho wa siku mwanangu ya maisha nyinyi acha tu. Babake mwanangu si akachukua mambo ya mikopo haya akausha damu.
Eh.
Nasikia mwanangu ameuza vyumba, yani nyumba yote mpaka baba akapata pressure akafariki.
Sasa mimi baba bado hujashawishi ujue mwanangu.
Kivipi yani?
Ah. Sasa utaniambiaje sijui masuala ya vikoba sijui nini babake nini sasa akomera nifanyeje?
Wewe mwenyewe tena mimi nimeombea uhalisia wa maisha yake.
Oya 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 oya. Demu mwenyewe huyo hapo.
Wewe. Tulie. Kama mpanzu mzee. Usajili mpya mzee. Subiri uone kazi.
Ah?
Winga mzee hiyo naingiza.
Ingia kwenye ushabiki tena.
Sasa umeongea kwenye ushabiki tena mwanangu.
Ah basi bana.
Sasa
Kwanza mwenyewe sio Simba. Nimeongea.
Yanga timu.
Subiri, subiri. Unasema mtoto mmoja mkali.
Muite sasa mtoto paka anapita.
Ah, subiri sasa.
Ah, angalia hili bwabwa hili.
Wae mchumba.